Na kwa kweli mikataba ya aina hiyo imefika mwisho, hautatokea mkataba wa kudumu. Lakini kwenye eneo hilo hilo la nidhamu, watumishi wa umoja wa vijana mnahitaji kufanya kazi ya ziada. Kwanza, kuna watumishi watoro, mpaka mimi mwenyewe ndio nakuja kugundua utoro wakati katibu mkuu yupo. Nilipoenda Kigoma nikakuta pale Kigoma mjini kuna katibu wa vijana pale hayupo kwenye kituo miezi 6 na anapata mshahara. Nimekuja kuambiwa kesi kama hizo zimefikia siku 4 au 5. 4 nimeshamuelekeza, maana mimi ndiye msimamizi mkuu wa utumishi wa chama na jumuiya. Hiyo habari ya kuhamishana kwa kuoneana au kupendeleana au kujuana imefika mwisho. Kanuni za utumishi na fedha zinampa katibu mkuu wa chama mamlaka ya kusimamia vizuri rasilimali fedha na rasilimali watu ndani ya chama na jumuiya zake. Kwa hiyo hakuna uhamisho wowote ambao utafanyika bila vikao ndani ya chama na jumuiya. Hakuna kupandishwa cheo kutaka kufanyika bila vikao. Hakuna ajira itakayofanyika bila vikao. Kwa hiyo eneo hilo pia ni muhimu sana. Ziko kanuni za uchaguzi ambazo mnatakiwa kuzisimamia, lakini hamfanyi vizuri. Nimekuta kesi Gairo pale, mwenyekiti aliyechaguliwa umri wake ni haukubaliki kikanuni, ana umri mkubwa kuliko ule unaokubalika kikanuni, na amechaguliwa na yupo pamoja na kuwepo vielelezo vinavyoonyesha yeye hakuwa na sifa kwa sababu alikuwa amevuka umri. Nafurahi kuambiwa kwamba umechukua hatua. Asimame, ana haki ndani ya chama kuwa kiongozi. Tena mwenyekiti wa chama wa Gairo alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana pale Gairo, na yeye akagombea ubunge, agombea urais, agombea udiwani. Taratibu ndani ya chama kuna umri, ukomo wa umri ambao unaweza ukawa mwenyekiti ndani ya jumuiya. Lakini swali linakuja, iliwezekanaje mtu ambaye kanuni hazimruhusu kwa umri wake kuwa mgombea na mpaka akagombea? Kilitokea nini mpaka tatizo hilo likatokea? Lakini pia kuna migogoro inayotokea kwenye sekretariat za mikoa na wilaya ambapo viongozi watendaji wa jumuiya hii ni wajumbe. Badala ya wajumbe wa vikao vile kutoka jumuiya ya vijana kuwa chachu ya fikra na mijadala, wamekuwa chanzo cha migogoro. Baadhi yao, si wote. Niwape mfano, kulikuwa na uchaguzi pale Kwimba, mkoa wa Mwanza. Ilibidi tumhamishe katibu wa vijana wa wilaya pale aondoke, ili hali ya hewa ya kisiasa iwe safi, uchaguzi ufanyike, halafu baadaye tutajua mahala pa kumweka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana adabu, hana mahusiano mazuri na wenzake kwenye sekretarieti, anamtukana katibu wetu wa wilaya wa chama, na katibu wetu wa wilaya naye anajibu kwa matusi. Kwa hiyo badala ya shughuli ya kutafuta kura, watu wanahangaika kusuluhisha watu wanaotukanana. Ilibidi tuhamishe sekretarieti nzima, tulete sekretarieti mpya ifanye uchaguzi. Na hayo nani anayafanya? Katibu mkuu kutoka Dar es Salaam au Dodoma, wakati pale kuna uongozi wa kikatiba ambao hauruhusu kikanuni watu kutukanana na watu kudharauliana. Iko mifano mingi ambapo sekretarieti za wilaya na mikoa zina migogoro ambayo chimbuko lake ama ni viongozi na watendaji ndani ya umoja wa vijana. Pale Mara kulikuwa na mgogoro pale wa kuchonga tu. Serikali inatimiza wajibu wake wa kusimamia sheria. Kiongozi mmoja wa umoja wa vijana anachukua upande, anaingilia usimamizi wa sheria, anaandika mambo ya hovyo kwenye mitandao dhidi ya serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi kwa mambo ambayo hayana ukweli wala uhakika na kusababisha taharuki. Ndugu zangu, pamoja na ujana wenu, kanuni zetu na katiba zetu hazina kitu kinachoitwa mikutano na vikao kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna. Kwa hiyo mnapoteza muda na kujifurahisha tu, na wakati mwingine kujidhalilisha, kuanza kujadili mambo ambayo yanatakiwa yajadiliwe kwenye vikao, kwenye mitandao ya kijamii. Kama ndio uhuru huo wa kujieleza, huo ni uhuru binafsi. Ndani ya chama, mijadala ya maana ya kina inafanyika ndani ya vikao, na mtu aliyefunzwa vizuri kisisiemu na umoja wa vijana na jumuiya yoyote nyingine hapaswi kujadili masuala ya kichama nje ya kikao. Sasa sisi tunawategemea sana mtusaidie kufanya propaganda na kutangaza chama kwenye mitandao, lakini tangazeni mambo yale ambayo tayari yameshakubaliwa kwenye vikao. Kama una jambo unataka lijadiliwe, kwenda kwenye vikao, kwenda kwenye mikutano ya kikatiba na kikanuni. Kupitia kwenu naomba kusema tunafuatilia mijadala ya wanachama wetu wote ndani ya chama na jumuiya kwenye mitandao ya kijamii ili tujiridhishe kwamba hawavuki mipaka ya uhuru wao wa kujadili masuala ya kichama ndani ya mitandao hiyo. Ndio maana mitandao hiyo sasa imekuwa chanzo cha fitina, kebei, kuchafuana, na wakati mwingine imefikia mahala rais wetu na mwenyekiti wetu anachafuliwa kwenye mitandao na hakuna hatua mnazozichukua kujibu mapigo ili kulinda hadhi ya urais na hadhi ya uwenyekiti wa chama chetu. Na hilo pia linahusu nidhamu. Kwa pamoja na kwamba mnataka kuandika, kuweka mitandao siku zangu 100, mimi hata zingekuwa 800 au 1000, wala sijui kama zimeshafika 100. Fanyeni hivyo, lakini kwa kuzingatia maadili na nidhamu ya chama. Na wala hamni profile mimi kama Bashiru, mna profile ukatibu mkuu ambayo ni mali ya wanachama. Mnapomtetea Dr. Magufuli na kulinda hadhi yake na heshima yake, mnafanya hivyo kwa sababu mnalinda hadhi ya urais na heshima ya urais na uwenyekiti wa chama chetu. Yeye ni mtu kama mtu mwingine, lakini pia amepewa dhamana. Kwa hiyo yeye ni mamlaka, na yeyote anaodharau na kubeza mamlaka hiyo tusimvumilie wala tusimwache. Duniani kote, nchi zote zilizoendelea zinalinda taasisi zake za kikatiba, na urais ni taasisi. Watu wengine wanaweza wakasema, bwana, Marekani, Uingereza, unaweza ukasema chochote, hata ukikasirika unaenda kwenye mti pale unatukana, alafu unaondoka. Hiyo ni Marekani, sawa. Hapa ni Tanzania. Kuna utanzania wetu, kuna utaifa wetu, kuna utamaduni wetu. Na nyinyi ni vijana wa CCM, chama kinachoongoza katika taifa letu. Kwa hiyo mijadala yenu kwenye mitandao ya kijamii au hata kwenye mikutano kama hii lazima izingatie nidhamu, kuheshimiana, kuvumiliana, kujadiliana kwa hoja.
Kukosoana kwa misingi ya kujenga taifa letu. Kwa eneo hilo umezungumza vizuri mwenyekiti, na mimi nasubiri tu kuona kama kutakuwa na mabadiliko.